Kwanza kuna baadhi ya vitu ukifuatilia, ukiangalia na Tanzania jinsi ilivyo, naweza nikasema Tanzania ni kisiwa ya amani, ni nchi ya amani.
Amefanana.
Nchi ya amani kweli.
Sioni kama panayo ulazima.
Kwa mtu kumiliki silaha kama sio mwanajeshi wala sio polisi au mlinzi
Yes, kabisa, kwa sababu hata mwanajeshi au polisi silaha yenyewe anatumia akiwa katika maeneo
Yaani kwenye maeneo ya kazi.
za kazi huko, naona eh.
ya kazi.
Sasa hii mtu anamiliki, tunasema self defense.
Leo anakuwa na kaushetani yako.
Sasa kale badala ya kujilinda inakuwa ni tishio na hatari kwa watu ambao wanafanya kitu gani, wanakuzunguka. Fuatilia matukio nyingi sana yanayohusu wanaomiliki silaha, mengi inakuwa sio kupambana na watu wanaotaka kuwafanyia uhalifu, mengi inakuwa ni wao kushindwa kucontrol hisia.
Kweli.
Hivi Feti, ukimwangalia dada yetu wa kigauni cha gold hapa, unahisi hivi uko kwenye hali gani?
We.
Yeye na shoga yake.
Majuto. Yuko mwenye majuto. Watu wengi ambao wanamiliki silaha, panakuwa na zile masharti wa silaha, lakini watu wengi ambao wanamiliki silaha tunakuwa tunaona matukio zao hazitokani na wao kujigadi, labda kama amevamiwa na majambazi, amevamiwa labda tunasema na maadui. Wengi inakuwa ni wao kuweza kujigadi kwa sababu ya hisia zao, mapenzi au amelewa.
Zao akikasirishwa tu.
Sasa nafikiri labda waongeze masharti ile ya mtu kumiliki silaha. Kuna uwezo ya kupima kiwango ya silaha ya mtu, tempa, eh?
ST Bongo, nyumbani kwanza.